Mwinjilisti, unasikia hiyo?
Na kuna pointi kubwa sana ambayo inawataka ni muuaji
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kumbe ukimchukia mtu umeshamuua.
tayari.
Kwa hiyo watu wengi wanashangaa sana tukiwa tunaomba toba, tunasema ee Mwenyezi Mungu, tunaomba utusamehe kwa makosa yetu tuliyoyatenda, tumeua ndugu zetu. Mtu anasema inawezekanaje? Asante sana wewe uliyetuma zawadi. Naona wengine wanatuma maua, wanatuma zawadi mbalimbali. Tuma tu hizo gift, alika wengine, endelea kutap tap screen, ni jambo zuri sana. Sikiliza, anasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Barikiwa mwinjilisti wa Mungu.
Kila anayemchukia mwenzake, hata wewe hapo ukimkasirikia mtu umeshamuua.
Shamuua. Na kuna unakuwa uko katika hali ya dhambi tena na wewe.
Ni dhambi kubwa sana. Alafu mbaya zaidi ni kwamba kuua hakuanzii mwilini, kuua kunaanzia rohoni.
Kabisa.
Yaani ukitamani kwamba yule anatamani afe tu, yani yule jamaa, yaani ni bora tu afe kabisa atoweke, tayari umeshaua.
Tayari shaua.
Unadaiwa hiyo roho. Katubu mbele za Mungu, kaombe toba, umeua.
Kwa maana Yesu alipokuja alikuja akakazia vitu vingi sana, ili akatuhadharisha tukae mbali navyo. Aliweka mifano akasema, mlikuwa mnasema mchukie adui yako, yeye anasema mpende afu muombee.
Mpende adui yako alafu muombee. Naona mwinjilisti sauti yako haiko vizuri sana leo.
Haina shida.
Anasema mpende adui yako na umuombee. Adui yako akija ana njaa, umpe chakula ale, ashibe. Yaani maana yake nini? Kumpa chakula adui yako ni kumwambia asife, aendelee kuwepo. Lakini usiseme namwombea adui yangu ili nimkomoe. Hapana, unamwombea adui yako kwa ajili ya wema. Mstari huo wa 15 anasema hivi. Mstari wa 15 nimeanza, akasema hivi, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Anasema nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele.
Umeona hiyo kitu?
Kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Uzima wa milele haukai ndani ya muuaji.
Kabisa.
Mtu mwenye chuki anayemchukia ndugu yake hana uzima wa milele. Ukimchukia tu ndugu yako, wewe ni muuaji, na kwa sababu wewe ni muuaji, uzima wa milele haukai ndani yako. Kwa hiyo hiyo ni hatari. Ni lazima urudi sasa kwenye thamani ya upendo, ambao upendo ni amri ya kwanza kabisa ambayo Yesu Kristo aliitoa. Alipoulizwa na wanafunzi wake, je, kuhusu amri za Musa tufanye nini? Yesu akajibu akasema, sikuja mwana wa Adamu hakuja kuitangua torati, bali kuitimiliza. Lakini amri mpya nawapeni, kama nilivyowapenda ninyi, nanyi pendaneni vivyo hivyo. Tena akaongeza akasema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Unaona? Kwa hiyo Yesu Kristo alishapinga tayari chuki, alishapinga tayari makwazo, alishapinga tayari mauaji, alishakataa kwamba watu wote anataka tupendane.
Amen.
Yesu Kristo anataka tupendane. Yesu Kristo anataka tuishi kama wamoja. Yesu Kristo anataka tuishi kwa upendo. Kwa hiyo Mungu wetu anapenda watu wanaoishi katika upendo, katika furaha, katika amani. Kwa hiyo hapo tumeona nguvu ya upendo ilivyo kubwa, na tumeona hasara ya kukaa na chuki, tumeona hasara ya kukaa na hasira moyoni, tumeona hasara ya kumchukia ndugu yako.
Amen.
Kumchukia tu mtu umeshamuua. Haleluya. Kumchukia tu mtu, yani kumchukia tu umeshamuua.
Saidia kusoma hiyo comment mtumishi.
Amen.
Amen.
Nashukuru wengi wanatuma comment zao na tutazisoma, lakini natamani tuendelee kwanza na kipindi.
Amen.
Usijali, endelea tu kutuma, tutasoma.
Amen. Baadaye tutasoma kila
Tutasoma zote hizo comment na tutazifanyia kazi. Karibu sana wakati huu tukiwa tunaanza. Kwa hiyo tumeona amchukiaye ndugu yake huyo ni muuaji, ameshaua. Kwa hiyo mimi nimekwambia hivi, sasa hivi kama una hasira na mtu, umejenga ndani yako hasira na chukizo, nenda mbele za Mungu kaombe toba.
Kabisa.
Kaombe Mungu, naomba unisamehe, nimeua, nimemuua ndugu yangu, nimemkata panga, nimevunja amri.
Nimeua. Nimevunja amri.
Yaani ukishaona tu hivyo umekaa na chuki moyoni mwako, sema nimeua. Na alafu fikiria pia ni watu wangapi wamekuua wewe. Kuua nimesema kunaanza rohoni. Kwa nini kunaanza rohoni? Kwa sababu watu wengi waliokutamkia mauti.
Samdo, endelea kutap tap screen hapo, utakuwa nabarikiwa sana.
Amen. Karibu sana, tunafurahia. Barikiwe sana wewe unayeendelea kutap tap screen, unayeendelea kushare. Asante sana, unafanya jambo la faida. Unafanya jambo la faida. Wewe mwenyewe pia una watu ambao wanakuchukia. Tunatamani wapone, watoke kwenye hicho kifungo. Hicho ni kifungo na ni agano la shetani. Amen. Tumesoma waraka wa kwanza wa Yohana 3 kuanzia ule mstari wa 13, 14 na 15. Ninaomba twende pia waraka wa kwanza huo wa Yohana ule mlango wa 4 ama sura ya 4 mstari wa 20. Sura ya 4 mstari wa 20, kuna neno pale la kujifunza.
Haleluya. Tutasoma mistari miwili hapo kwenye hiyo sura ya 4. Nitasoma mistari miwili. Nitasoma ule mstari wa 15 alafu nitasoma na ule mstari wa 20. Mstari wa 15 anasema, kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Kila anayekiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake. Ukumbuke tunapomwongelea Yesu tunaongelea upendo, maana yeye mwenyewe ndio upendo. Lakini mstari wa 20, neno la Mungu linasema hivi: mtu akisema nampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Naamini nimesoma taratibu na nimesikika vizuri Narudia tena huo mstari.
kabisa.
Anasema hivi, mtu akisema nampenda Mungu. Kuna watu wanasema mimi nampenda Mungu sana, lakini anasema fulani bwana acha afie mbali, mimi namchukia sana. Yaani ukisema unampenda Mungu na unamchukia ndugu yako, Biblia inasema huo ni uongo, huyo ni mwongo.
Kabisa.
Mtu akisema anampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni mwongo. Biblia inasema ni mwongo. Ukisema unampenda Mungu na unamchukia ndugu yako, wewe ni mwongo. Wewe ni mwongo. Kwa nini ni mwongo? Biblia inasema ukisema unampenda Mungu wakati unamchukia ndugu yake unayemuona kabisa hivi kwa macho, ambayo unaishi naye, unamchukia, alafu Mungu ambaye hukumuona kwa macho unasema kwamba unampenda, anasema huo ni uongo.
Toma akamalizia sio uongo, akasema wala kweli haimo ndani yake.
Ehe, wala kweli haimo ndani yake.
Haimo.
Maanake huyu mtu tayari amekwisha kudanganya.
Ehe.
Haleluya.
Ndio.
Na amri hii, mstari wa 21, na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Tumepewa amri, yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake, ampende na ndugu yake.
Ampende ndugu yake. Maana yake Mungu anajidhihirisha yeye sio wa ubaguzi. Ukimpenda Mungu, maana yake Roho wa Mungu anakaa ndani yako, maana yake unakuwa unampenda kila mmoja.
Amen.
Unaona?
Lakini hebu tusonge sasa mbele kidogo. Tumeshaangalia kumbe nguvu ya upendo ilivyo. Nguvu ya upendo ni kubwa sana. Lakini wacha tusonge mbele kwamba ni nini ambacho kinaondoa upendo miongoni mwa watu.
Na kabla mtumishi hujaendelea kwenda mbele, tunapozungumzia upendo, unapokuwa na upendo, maandiko yanasema upendo usipokaa moyoni mwako bado hujakamilika kuwa mtakatifu.
Amen.
Maandiko yanasema upendo ukikaa sasa unakuwa umefikia utimilifu wa Kristo.
Amen.
Umeona? Tuendelee mtumishi wa Mungu.
Haya, kwa hiyo tunaongelea upendo ambalo ni tunda la Roho. Upendo ni tunda la Roho. Kwa hiyo upendo ukikaa ndani yako, tayari Mungu anakaa ndani yako. Na ukimpenda ndugu yako, manake wewe una asilimia kubwa ya kumpenda Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unampenda ndugu yako unayemuona, na hivyo utampenda Mungu. Mungu anasema hivi, sisi wanadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo tukipendana sisi tumempenda Mungu. Haleluya. Tukipendana sisi tumempenda Mungu. Nilikuwa nataka kuzungumzia nini? Kwamba kwa nini sasa upendo wa wengi unapotea? Sio kwamba kuna mtu ambaye alizaliwa na chuki. Ni uongo. Yaani mtu asikwambie, "Oh, wewe umezaliwa na chuki." Hakuna aliyezaliwa na chuki. Mtoto mdogo anazaliwa akiwa mweupe, hana ubaya kabisa. Kinachotokea na kinachozaa chuki na malimbikizo ya chuki ni kwa sababu ya watu kuwa na roho ya kuacha kusamehe. Watu wengi wanaishi maisha ya kiporo. Nimeita kiporo. Yaani kuna watu wengi ambao wanaishi maisha ya kiporo kwa sababu tu jambo fulani lilitokea jana ambalo lilimkwaza. Mtu anaishi hilo, amelibeba tu moyoni, anatembea nalo. Nataka nikwambie hivi, kama kuna jambo lilikupata ama kuna mtu alikutenda jambo baya, ile tu kwamba alikuacha hai, huyo anastahili kusamehewa.
Kuna kitu mtumishi wa Mungu,
Hata kama angekuua ungekuwa hai, bado unatakiwa kumsamehe. Jaribu kufikiria Yesu akiwa msalabani, mtumishi wa Mungu. Yesu yuko msalabani, anaumia kabisa, lakini anamuomba Mungu, anasema Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo.
kuna
Yaani yuko msalabani hivi, anajua kabisa hapa nitapigwa na jua mpaka ninakufa, damu zinamtoka, amegongwa misumari, lakini anasema Baba, naomba uwasamehe, maana hawajui walitendalo.
anajua msalabani. Watu nadhani wameenda mbali, wanasema kwa sababu yule alikuwa ni Mungu bana. Tunakuja kwa Stefano.
Yule jamaa amezingirwa, watu wanampiga mawe, anampiga wakamuua kwa kifo ambacho yani cha ajabu sana, lakini alitamka tu wasamehe, hawajui walifanya.
Amen. Cha huzuni kubwa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya msamaha ndiyo lango moja la upendo na la kushinda chuki.
Maanake alikuwa anajua anakufa. Angesema kwamba wahukumu, mbingu asingeiona, asingeandikwa kwenye kitabu kwamba huyu jamaa amemaliza mwendo mzuri. Kwa akabidi tu nifie kwenye hali ya kusema Mungu awasamehe, hawajui watendalo.
Awasamehe.
Karibu mtumishi wa Mungu, kuna mstari nao naomba niusome kidogo.
Amen. Karibu sana.
Tunapozungumzia Yesu anaposema kwamba usipokuwa na upendo wewe ni mauti ndani ya imani, kweli haimo. Ukiwa unasema ya kwamba mimi namjua Kristo alafu auyatendi yale ambayo Kristo sifa zake, mtu anayemjua Kristo sifa zake zinajulikana.
Amen.
Anasema hivi katika Tito 2 naanzia mstari wa kwanza, nina waraka kidogo, nitasoma huyu wa kwanza, mtumishi wa Mungu nimkaribishe.
Amen.
Ni njia ambayo inakusaidia wewe kuweza kumwona Mungu. Kuna watu wengine, kuna wakati nilikuwa nazungumza na mtu mmoja anasema hivi, watu sasa hivi wanaforce sana kutamani kumuelewa kiongozi. Kiongozi wakati mwingine atakuwa muamini, umwamini tu simuelewe. Huwezi ukamwelewa, yani hata siku moja. Mungu sisi hatumuelewi, lakini tunamfuata, tunamjua kwa kiasi. Kwa nguvu, iko nguvu ndogo sana ambayo Mungu tunamjua. Sasa utawezaje? Hasa tunataka sisi Mungu kumuelewa. Mungu hatutamwelewa mpaka atakaporudi. Na wala mtu aliye kiongozi, tusemee kwenye kampuni, anaongoza watu wengi, ana wafanyakazi. Yaani ukitaka kumuelewa huwezi ukamuelewa maisha. Yaani atakuonyesha tu kiwango kidogo sana.
Amen.
Lakini ukitaka kumjua huwezi kumuelewa. Cha msingi unataka tu kumwamini Mungu zaidi. Anasema hivi, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Maanake chemchem kwenye ile kweli unayosema unamjua Kristo, yanene mbele ya watu sasa, ule upendo uzirishe kwamba Kristo anataka tufanye hivi.
Amen.
Maanake utapokuwa na ile nguvu ya uzima ndani, naweza ukamwambia ukamshauri mzee mwenye umri ulioenda, aliyeenda katika dunia, ukamshauri kwa sababu umejaa uzima, ukampa ile nguvu, maanake namvaa, anasema mbona huyu ni mtoto mdogo lakini ana hekima hivi. Yesu alikuwa na hekima.
Amen.
Kuna wakati kafika alipopewa neema ya kuanza kazi sasa kudhihirika huyu ni nani. Mama yake walikuwa wameenda mahali fulani kwenda kama kuhesabiwa hivi. Kuna mahali kafika wakachangamana wakamwacha mahali. Yule jamaa maandiko anasema kwamba ni mtoto mdogo, akawa na wazee, akakaa katika sehemu kuna wazee viongozi.
Amen. Asante sana mnaoendelea kujoin na kutafuta.
Wakati huo ninashangaa mama yake Yesu akaanza kumtafuta, wakamkuta amekaa na wazee, wanajiuliza huyu mtoto mwenye hekima na pendo na mwenye hekima ya ajabu ni mtoto wa nani? Baada ya muda wakamsikiliza ni watu, maanake alikuwa amejaa uzima, alikuwa anatoa kitu chenye uzima.
Amen.
Akasema hivi, mstari wa pili, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani. Maana yake ukiwa nje ya pendo unakuwa mfu kiimani. Anasema katika imani wawe wazima, na katika upendo, na katika saburi, na katika uvumilivu. Uvumilivu unatokana na nini? Stefano alikuwa mvumilivu, alivumilia tu, alikuwa na uwezo wa kutukana ile jamaa, si ninakufa basi nitukane niuawe moja kwa moja.
Kabisa. Hey.
Kwa hiyo saburi inayosema ni ile uvumilivu ili upite mahali. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo nimalizie waraka wa chini hapa, lakini pointi yangu iko kwa 11, nitakuja kusoma mtumishi wa Mungu ni kuruhusu endelee. Anasema hivi,
Yaani uwe na amani kabisa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tunachokitaka hapa ni kujifunza.
ndio.
Na ndio maana tulisema kwamba wasikilizaji wanaoungana na sisi wajisikie amani kabisa, kwa sababu ndani ya kujifunza kuna uzima, na hapa tunajifunza neno la uzima. Kwa hiyo karibu sana, endelea tu mtumishi wa Mungu.
Nabarikiwa na watumishi wa Mungu wanaendelea kushare sasa. Anasema hivi, narudia wa 10, wa pili nikaunganishe wa tatu, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi.
Amen.
Hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye tumaini, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao wema.
Amen.
Barikiwe mtumishi wa Mungu, karibu.
Kwa nini hapa anaongelea habari ya kufundisha wema? Hapo hapo mtumishi wa Mungu anasema wawe wastahivu, wawe wavumilivu, wawe wenye hekima na wawe ni watu ambao wanafundisha habari ya mema.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mema hakuna chuki, ndani ya mema hakuna ugomvi, ndani ya mema hakuna watu kuviziana. Unasikia unafiki, watu wanasema kuna masengenyo, kuna sijui ubaya wa namna gani. Leo hii Biblia imeandika usiue. Lakini kwa nini usiue? Kuua ni tokeo la kukosekana kwa upendo. Kuua ni tokeo la kukosekana kwa msamaha.
Maana yake kumbe hujajaa uzima, umejaa mauti.
Umejaa mauti, umejaa chuki. Kwa hiyo maanake tukikaa na upendo tukapendana, hatutakuwa na haja ya kuambia watu usiue. Tukikaa na upendo hatutakuwa na haja ya kumwambia mtu usiibe. Huwezi kumwibia mtu ambaye unampenda. Huwezi kukaa na roho ya wizi ndani yako.
Kabisa.
Huwezi kukaa na roho ya mauaji ndani yako. Huwezi kukaa na roho ya chuki ndani yako kama una roho ya msamaha. Haleluya. Kwa hiyo maanake kuna nguvu kubwa sana ya upendo na kuna uharibifu sana mwingi ambao unatokana na chukizo linalotokea kwa sababu ya watu kukosa upendo. Ukikosa upendo ndio yanazaliwa mambo kama chuki. Ukikosa upendo utakosa msamaha.
Maanake maandiko anasema hivi, katika miongoni, nadhani sasa hivi wewe unaona kuna roho duniani ya shetani ndiye kutenda kazi ya upendo wa wingi kupoa. Maanake anawatafuta watakatifu. Ukikaa kwenye ule mfumo umekuwa katika ule unabii unautimiza kutimiza unabii mbaya wa kuwa na hauna upendo na wewe.
Naam.
Umeelewa mtumishi wa Mungu? Karibu sana uendelee.
Karibu sana mtumishi wa Mungu. Tunaungana na mtumishi wa Mungu Charles hapa kwa furaha kubwa sana na tunafurahia uwepo wake. Anakuja na neno. Karibu sana, karibu sana katikati. Unajua kupata nafasi kama hii ni jambo la baraka sana.
Kabla mtumishi wa Mungu nampokea, niseme kitu kimoja.
Amen.
Kuna wakati ifike, ndio maana kuna message za watu ziko pale nashindwa kuzisoma. Mtu mmoja ajitokeze, tutafutie simu kama hii, maana tunakuwa nao pembeni, nasoma amesemaje, tunamjibu message, itakuwa tumebarikiwa zaidi.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Karibuni sana. Amen.
Amen, amen. Ulikuwa unamalizia hapa.
Amen. Naongelea habari hii kwamba hapa tumeona neno la Mungu linatuambia hivi, mtu yeyote anayesema anampenda Mungu wakati anamchukia ndugu yake anayemuona, Biblia inasema huyo ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Haimo ndani mwake.
Lakini pia Biblia imetuambia habari njema sana kwamba mtu yeyote asiyekuwa na upendo ndani ya moyo wake, wala neno la Mungu haliwezi kukaa ndani yake. Tulisoma pia waraka wa kwanza wa Yohana 3:14, kuanzia 13 mpaka 15. Tukasoma habari njema sana pale kwamba kumbe pendo sio tu agizo, pendo ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo pendo letu likikaa kwa wingi, hatutachukiana. Chuki haitakuwepo ndani yetu. Lakini pia ukiwa na upendo ndani, ni rahisi sana kusamehe. Ni rahisi sana kuachilia.
Kabisa.
Na kwa nini pia maovu mengi yanatokea?
Kabisa.
Mtumishi wa Mungu tumejifunza hapo kwamba kumbe maovu mengi yanatokea kwa sababu watu wengi ndani ya mioyo yao hakuna upendo. Upendo umepotea ndani yao. Haleluya. Anasema hivi, anasema ndugu zangu msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Nikasema ulimwengu sio ardhi wala sio miti, ulimwengu ni watu.
Asante sana.
Nikasema ili ujue kwamba hapa anamaanisha ulimwengu ukiwachukia ni watu wakiwachukia. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Kumbe hakupenda ardhi, alipenda watu.
Alafu hakupenda ardhi watu. Alafu neno moja mtumishi likaja anapozungumzia ulimwengu ukiwachukia, ulimwengu sasa hivi unapenda kuchukiana, maana yake ukikataa chuki unakukataa.
Amen. Amen.
Anasema sasa wala usistaajabu, usishangae.
Usishangae. Hey.
Umeona
Unaona? Kwa sababu kwanza, kwa nini? Kwa sababu wamemkataa mwenye upendo.
mwenye upendo.
Na wengi wanaobeba chuki ni wale waliomkataa Kristo. Yaani ukimkataa Yesu Kristo umekataa chanzo cha upendo. Kwa hiyo hatutashangaa kwamba kama umemkataa Yesu aliyekufia msalabani, alitoa uhai wake kwa ajili yako. Yeye anasema tu acha dhambi, tubu dhambi zako, njoo kwangu, tua mizigo yako. Anasema enyi wote wenye kuelemewa na mizigo ya dhambi, manake njooni kwangu.
Njooni.
Yesu ni mwenye upendo.
Anasema eti yeye ni mnyenyekevu, afu anasema mimi ni mnyenyekevu, ni mpole.
Afu ni mpole.
Unaona sasa, mjifunze kwangu.
Alafu unamkataa.
Alafu namkataa.
Sasa kama mmemkataa Yesu tutashangaa nini? Anasema 14, anasema sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini na kuingia uzimani, kwa maana anasema kwa maana twawapenda ndugu. Kumbe ukiwapenda ndugu umetoka kwenye mauti umeingia uzimani. Kwa hiyo ile tu kuwa na upendo ni kutoka mautini kuingia uzimani. 15, mtumishi, ili nikukaribishe. Anasema yeye asiye 14 hiyo anasema yeye Asiyependa akaa mautini, akaa katika mauti. Yeye asiyependa anakaa katika mauti. Kumbe unaweza ukawa unatembea duniani umekaa kwenye jeneza.
Uko kwenye mauti.
Yani kwenye mauti ni hivi, kwenye jeneza. Yani unajua jeneza ni kitu kinatisha. Watu wengi wakiona jeneza wanaogopa, unaona wanakimbia. Wanasema hey, hiyo mauti, watu wanapitisha jeneza. Jeneza, unajua watu wananyenyekea sana marehemu.
Sana.
Watu wengine wanaenda kuaga, wanasema wanaaga mwili, wengine wanapiga saluti kabisa hivi kwa marehemu. Lakini kumbe wewe ukikaa na chuki ni sawa umekaa kwenye jeneza ndugu. Unaishi kwenye jeneza.
Alafu kwa sababu unajua ukute huyo huyo mtu aliyefariki anampigia saluti, huenda asingekufa wangekuwa na upendo wa kumchangia. Maana kuna watu wengine wanakufa eti amekosa msaada tu wa kusaidiwa 10,000 tu Anakufa.
10,000 tu apate hata Panadol, anakufa. Kwa sababu gani? Upendo hamna.
Upendo hamna. Unaona?
Lakini huyo huyo anatoa michango akifa.
Mchango akifa tena. Unaona hii hatari?
Ni hatari sana kwa sababu ndani yao kuna mauti. Mstari wa 15 anasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Akasema kumbe kuua bwana sio kukata na panga hivi. Kuua kunaanzia rohoni.
Rohoni.
Ukishasema tu huyu simpendi, tayari wewe umeshamuua. Umemuua ndani. Anasema nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kila muuaji hana uzima wa milele unaokaa ndani yake. Kwa hiyo nimerudia hiyo mistari ili tuweze kuungana vizuri na mtumishi wa Mungu. Lakini pia tukasoma 4 mstari ule wa 20 ambao anasema mtu akisema anampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni mwongo. Mtu akisema anampenda Mungu na yeye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Wewe ambaye unasema unampenda Mungu, unamchukia mume wako, sio unamchukia mke wako, wewe ni mwongo. Wewe unamchukia si dada yako, si jirani yako, wewe ni mwongo. Wewe ni mwongo kabisa. Biblia inasema wewe ni mwongo. Huo ni uongo, acha uongo. Kwa nini? Kwa sababu chanzo cha upendo ni kumpenda yule unayemuona kwanza. Haijalishi. Mimi hapa sisemi kwamba watu hawakosei, mtumishi wa Mungu. Watu wanakosea na wanakwaza kweli kabisa. Wanasema alinikwaza sana mtumishi, wewe hujui tu.
Hujui.
Watu wanatafuta kujitetea kwamba yani wewe acha kabisa. Huyu mtu alinikwaza, ni mtu mwenye maneno mabaya, sawa kabisa. Lakini ndani yako kuna chemchemi ya uzima au mauti. Kukiwa na uchemchemi ya uzima ndani yako, utaushinda ubaya. Haleluya. Anasema, anamaliza hiyo 4 mstari wa 20, anasema huyo mtu ni mwongo anayesema anampenda Mungu wakati hampendi ndugu yake anayemuona. Anasema kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Nimalizie na 21 kwa upendeleo. Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Hii ni amri tumepewa. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na wakati ukiwa unaingia tukasema sasa kwa sababu ya upendo sasa ukiwa na upendo kuna kitu kinachoitwa chuki kitakosa nafasi. Ukiwa na upendo msamaha utakuwa ni mwepesi kutoka moyoni mwako. Na ukishasamehe maanake wewe ni rahisi sana kuingia kwenye maisha mapya. Utaishi maisha mapya katika Kristo Yesu. Amen. Karibu sana.
Amen. Mimi nasikia furaha.
Amen.
Leo unajua tumekutana leo. Hatujawahi kukutana
Ni muda mrefu sana.
Leo ni furaha sana.
Nyota, ubarikiwe sana. Ametumia kitu kizuri.
Amen, amen. Nani?
Amen. Wanaendelea kutuma maua, tunafurahia. Asante sana kwa upendo.
Leo nimesikia furaha maana tumekutana.
Amen.
Najua chetezo sasa za moto zikiruka kwenye mikoa na nchi ya mikoa na nchi za wenzetu huko, moto utakuwa ni mkubwa.
Amen.
Unajua Biblia imesema pasipo mchongezi fitina ukoma, na pasipo kuni moto ufa.
Ukoma.
Sasa sisi hapa tumekuja kuchochea.
Kuchochea moto. Amen.
Maana yake kama kuna mtu huko analia, maana yake kilio kimeondoka.
Amen.
Si ndio tafsiri yake?
Kabisa.
Hivi rais akiwa amekuja kwa nyumbani kwako, mwinjilisti, utasema kuna njaa? Eti itakuwaje huyu mgeni?
Hapana.
Kwa rais kaja full package.
Huwezi kupata shida.
Maana yake sisi tuko hapa, tuko na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Amen. Nimefurahi sana neno hili la siku ya leo, na tuna mwendelezo na tumesema tunaingia nadhiri za muda.
Amen.
Umeelewa?
Ndio.
Maana yake za kuchochea huu moto hata tuhakikishe misingi mibaya imefanyaje?
Imeondoka.
Imeondoka. Lakini nikaa nimewaza wakati mtumishi wa Mungu akiwa anasoma hili neno, kuna tofauti kati ya Maji ya baridi na maji ya moto. Iko hiyo tofauti, si ndio?
Amen.
Ukiwa umeingiza mkono wako kwenye maji ya moto, unajua kinachotokea.
Kabisa.
Ukiingiza mkono wako kwenye maji ya baridi, unajua kinachotokea. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ninamaanisha nini? Biblia imesema neno jema halimfanyi jirani ubaya.
Amen.
Amesema pendo halimfanyi jirani neno baya. Hakuna upendo.
Ngoja sikia mtumishi, kabla hujaendelea nikupe waraka huu usome, alafu uwasaidie hawa. Ni Tito 2 mstari wake wa 11, mtumishi wa Mungu soma.
Tito 2 sura ya 11. Mtu some mtumishi wa Mungu kama umeshapata kwa haraka.
Watu wanajiuliza nikikaa ndani ya pendo linanifundisha nini? Sitakuwa na shida. Hebu tusaidie kusoma.
Mstari wa 10 na ngapi?
Wa 11.
Tito 1 mstari wa 11.
Tito 2.
Sura 2, sura ya pili 11.
Tito 2.
Tito sura ya 2 mstari wa 11.
Amen.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
Amen.
nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukiutazamia utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Haitufundishi kataa ubaya, kuchukia mtu,
Hii neema
Ah, kumbe neema haitufundishi chuki.
imetufundisha kukataa
inatufundisha
Ubaya.
ubaya.
ubaya. Unaona?
Maanake pendo alimfanyi jirani neno baya.
Baya.
Baya. Unaona?
Amen.
Nimesema kuna tofauti kati ya maji ya baridi na maji ya moto.
Na maji ya moto.
Maji ya moto yanaunguza, maji ya baridi hayaunguzi.
Amen. Hayaunguzi.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maanake ubaya unaunguza, wema hauunguzi.
Amen.
Tukiongea hivyo tunaelewana kidogo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wanaochukia watu na wanaotamani watu wafe, kuna mtu anataka mtu afe, simlisikie.
Amen.
Kuna mtu mmoja alisema, ninaomba tumeungana watu 200 dunia nzima.
Wachawi. Wachawi.
Nisikilize nikwambie, Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unganeni watu 10,000. Neno linasemaje?
Hata wakikusanyana watu 1000.
Watu 1,000 watakaoinuka juu yako. Ni kitabu gani? Zaburi ya 91.
Anasema nao utawahukumu kuwa wakosa na watasambaratika.
Zaburi ya 91, mtu naomba utusomee. Tunaweka msingi mzuri ili tuelekee vizuri. Sasa tutengeneze madaraja. Kama kuna daraja limevunjika, maana yake tunaliunganisha sasa hivi kwenye ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Kwenye ulimwengu wa roho. Zaburi ya 91 nadhani ni mstari wa ngapi? Wa kwanza? Tuanzie wa kwanza. Kuna kitu pale cha.
Zaburi ya 91 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, aketia mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Tusomee tu.
Karibu Juliet, karibu, karibu.
Anasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini.
Ehe. Ndio.
Mstari wa 3, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni haribuyo. Mstari wa 4,
Rudia tena huo watatu, mtumishi.
maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji.
Uelewe vizuri mtumishi wa Mungu unayetusikiliza. Yeye atakuokoa na mtego wa nini? Wa mwindaji anayesema utakufa.
Mwindaji.
Maanake huo mtego utafanyaje? Hautakusogelea.
Kwani Daudi anasemaje?
Eh,
Bwana ndiye mchungaji wangu.
wangu
Wangu
Maanake lazima umfanye kuwa mchungaji, awe mlinzi,
ngaji wako awe mlinzi. Kwanza anasema yeye asiyesinzia atulindaye usiku na
wala alali.
Na mchana.
mchana. Kwa hiyo wewe uking'ang'ana na mauti yako utabaki na tutakurudishia. Tutaona hapa kuna mstari.
Amen.
Unarudia raha mtumishi, uwe na neno. Ukiwa na neno unatembea kifua wazi.
Mbele.
Ngoja nikuulize swali.
Na anasema najua walio wake.
Ngoja tu. Mama Samia, mimi napendaga hii mifano, ni rais wa Tanzania. Hivi ule ulinzi uliomzunguka na wasiwasi, kuna kibaka ataweza kumvuta koti lake au begi yake?
Hapana.
Hapana.
Hivi umenielewa vizuri?
Amen.
Sasa sisi
Barikiwe sana kwa zawadi zenu.
ni zaidi.
Amen.
Ulinzi wa kiungu ni zaidi wa jeshi la polisi.
Amen. Zaidi sana.
Ni zaidi. Si umenielewa?
Havifanani kabisa. Yeah.
Wakitega tego hapo, hata wafikie kwenye ardhi, malaika wanalipa.
Wategua.
Twende tutaelewa hapa.
Mstari wa 4.
Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Nasikia raha sana. Ndio.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Hebu endelea mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasema hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Nisikilize wewe Kuna mdada alisema halali usiku. Nisikilize, ukiwa na hii nondo. Sasa mahala anasema kodi.
Kodi hii ni kodi.
Nani, gongo la chuo.
Hii ni gongo la chuo kwa Ezekiel 2 pale.
Ukiwa nalo hivi, lala usingizi wako
Ezekiel 2.
Kabisa.
Wachewe wakirukaruka hapo wabate, chezeni sana.
Mchungaji,
Yaani
Potezeni muda huko. Sikiliza nikwambie, amesema hivi, hautaogopa hofu ya usiku. Kwa nini? Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Kwanza lazima utambue mtumishi, Kumbe hofu ya usiku ipo.
Umeelewa? Ipo.
Ipo kabisa. Yaani usiku umebeba uharibifu mwingi.
Umeelewa?
Na kuna watu ambao hawalali na magonjwa mengi yanatokea usiku.
6.
Mambo mengi mabaya yanatokea usiku, lakini wewe ambaye unamtumaini Mungu hautaogopa.
Aisee, mimi mpaka nasikia miguu Mifupa inatetemeka.
Natamani Yesu akutokee sasa.
Unajua kwa nini? Mtumishi. Nisikilize nikwambie, yani kuna kitu nasikia raha. Yaani Rais wa Tanzania amesema mtumishi wa Mungu Samsoni apewe ulinzi. Utaanza kusema jamani, wataniua.
Nani anakuwa?
Neno la Mungu linasema hautaogopa hofu ya usiku. Hiyo hofu ya usiku
Hawezi kuogopa.
Mute mic rafiki yangu eh.
Hiyo hofu ya usiku inatokea wapi?
Haipo.
Alafu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyemuumba huyo kibaka anayekutesa. Mimi naitaga wachawi vibaka.
Wachawi ni vibaka tu wa
Aliyemuumba huyo, mimi nawasarauki sana kwa sababu siwapagi nafasi ya ukuu wa Mungu.
Wanajitesa.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Yaani huyo kibaka wa kichawi anakutisha tu hapo mtaani kwako, ambaye yeye binafsi pumzi anayovuta tu Bwana akisema pap, hayupo. Na kibuyu chake unamkuta miguu imesimama hivi hapo na kibuyu. Bwana atusaidie sana.
Na matumbo yake hana pa kwenda.
Najua kwa nini nasema hivi.
Amen.
Nasikia hasira kwa sababu mtumishi wa Mungu, kuna mtu mmoja amekata tamaa.
Amen.
Umenielewa? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu aweke sawa. Kuna mtu mmoja anasema unajua wameniloga sana. Tena kuna habari mbaya nilipata siku moja hii wiki ya kati ya Ijumaa au Alhamisi. Mimi nilipata habari mbaya. Nilivyoipata ile habari mbaya, nikaambiwa eti kuna eneo fulani tunafanya biashara. Mtu mmoja akaniambia, tumesikia kwamba eti hapo umepewa tu utamaliza miezi 2. Utaondoka.
Hiyo ni sauti ya Mungu au ni sauti ya mwanadamu?
Utafunga. Sikiliza sasa, utafunga. Nikamsikiliza vizuri, mimi huwa napenda kumsikiliza mtu. Nikamwambia ndio. Kawaje sasa? Akaniambia miezi 2
Umepewa.
Nikamwambia hebu nifungulie Waefeso 6 inasemaje?
Akafungua.
Tukasoma. Nikamwambia soma, tiririka tu taratibu. Akatiririka. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Amen.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Maana Mstari wa 10.
Waefeso 6 mstari wa 10. Wacha tusome tu mtumishi wa Mungu.
Tutiririke taratibu.
Anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.